Mtoto ni wa shika mtoto.
Tulia, tulia kwanza. Nini mbaya?
Chukua mtoto. Uliniambia mtoto ni wa Mwende, ni wa sister yako ameenda majuu, si ndio? Yet Mwende unamuita babe hapa kwa simu.
Ndio.
Alafu unamwambia mimi ni sister yako.
Na mtoto ako hapa mdogo.
Wangu.
Mtoto ni wa
Si unasikia wewe mtoto ni wake?
So wewe uko majuu.
Unasikia mtoto ni wenyu?
No, mimi siko majuu, mtoto ni wangu, mwanaume anisaidii na chochote.
Unanidanganya hapo unaniambia mtoto ni wa sister yako. Tunaongea nini hapa? Tunaongea mimi na wewe. Mimi na tunaongea.
Wewe sio sister yake.
Ah, mimi sio sister yake, mimi ni girlfriend yake.
Hakuna kitu tunaongea mimi na wewe.
Okay. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Tuko maeneo kwa barabara tunatembea kidogo. Tumeliwasha kwa channel ndogo. Manze mimi naumwa na mgongo sana. Mgongo yangu inanipeleka mbio mbio kwa mambo tofauti tofauti. Naumwa na mgongo sana but nimeona kuna familia fulani inakuja pale mbele. So sijui ni familia ya baba na mama ama ni familia tu. Wacha wakuja wafike tuweze kuongeleshana tuone mambo iko namna gani. They are just on their walk. Na mimi nawakuta kwa hiyo walk. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe so that we be recommended. Eh? Na watu wa Kito Smart KE TV nawapenda sana, huwa mna watch. Chani waambie tu ukweli, nafanya hivi na hivi na ningependa sana tufanye na wao hivi na vile.
Na mpya.
Naam. Ya juu.
Hey, saseni
Poa.
Poa poa.
familia mzima, how are you?
Niaje niaje.
Napenda familia zikitembea. Ai, toto sasa. Katoto kamenisalimia kakiwa ka kwanza. Sasa toto. Toto sasa.
Ni yangu.
Habari. Jambo.
Poa sana.
Salama salama.
Mnafika wapi ndugu?
Tunataka kwenda kununua kitu kwa supermarket hivi ndio tuingie kwa nyumba.
Aha. Ndo muingie kwa nyumba.
Yeah.
Eh.
Hata mimi niko hapa natembea tembea kidogo.
Mhm.
Napenda kuongea na watu kwa barabara.
Mhm.
Okay.
Tunapiga story kidogo, tunajuana kwa njia moja na nyingine.
Okay.
Nami na wazawadi na kitu kidogo.
Zawadi ya nini?
Na naweza na bayanga mtu ka lunch. Lakini nikijua relationship ni gani.
Kalunch, unaona hii familia ni kubwa, unaweza ishi na
Bros, lunch ya dhao moja ama dhao mbili inaweza watosha.
sawa.
Yeah.
Sawa.
Mlikuwa mnafika wapi?
Sawa, kwanza hata kesho ni saba saba tuko kwa nyumba.
Ya kesho ni saba saba. So unaona nasikia kesho ni saba saba.
Kesho ni saba saba, tuendi kazi.
Kesho tunakaa Indo.
Eh, sasa mimi naweza kupea hata kama ni 1500.
Eh.
At least ununue unga mifuko mbili, ununue tumaziwa.
Umetoka tao mbili tena inaendelea kupungua. Hivi tena tukiendelea kuongea itafika mpaka 500.
Wewe uko hapo kwa dhao mbili.
Yaani kwa hiyo kwa tao mbili.
So mimi naitwa Kito, lakini nafanyanga tu challenge. Na before we continue, lazima niwaulize maswali. Sifanyangi, nafanyanga watu wako kwa mahusiano. So sijajua labda uniambie huyu ni nani, huyu ni nani kwako.
Hiyo ni mama watoto.
Na huyu?
Bibi.
Oh, ni bibi. Oh, na oh, sasa toto.
Nikisema mama watoto.
Hello.
Mambo. Unaitwa nani?
Nikisema
Recho. Recho, Rael. So, oh, uko hii ndo familia yako.
yeah, it's my family.
Oh, you have a beautiful family.
Thank you, I appreciate.
Mapema ndo best.
Mapema, mapema.
So bro, umesema tu nani?
Mimi naitwa Job.
Job na Pauline.
Naitwa Pauline. Yeah.
So tunaweza piga challenge kidogo.
Hamna shida.
Lakini ukisikia ita take like 15 to 20 minutes.
Itateka lo?
Lakini venye mmepita hivi, si mmepita kuna kamera iko hiyo side.
Mhm. Oh, hatujaona.
Oh, by the way, mimi hata nilikuwa nafikiri ni mtu wa barabara, mna mark barabara.
Hatumark barabara. Hiyo stand yetu ni kubwa inakaanga ile ya kumark barabara.
Eh?
Nilikuwa nafikiri tunaona hii nilikuwa nafikiri labda ana mark, tunaona ile inaendelea kujenga.
Oh, venye inajengwa pale, venye hizi michanga zimewekwa. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuweka level. Sisi hatuweki, sisi tunaweka level kwa maisha.
Kamera, kamera, kamera.
Hatuweki level kwa barabara, lakini tunatumia barabara.
Ni kamera tena. Unaona babe tena mbele ya kamera kweli?
Mimi hadi nimeshtuka kwa sisi. Bidhaa nimeona nikafikiria ni zile za barabara.
Wanasema inaita?
Kito Smart KE TV.
Okay.
Kito.
Tuangalie.
Eh.
Oh, sawa. Liwe liwalo kanuke.
So bro,
Kanuke.
Babe.
haya simama hapa. Simama hapa. Toto simama hapa.
Sawa, sawa.
Madam, wewe simama hivi. Sasa tupige story kidogo.
Aha.
Simama hivi ndo kamera.
Yeah.
Tumface mtu wa kamera. Nitakuvalisha hii ndio kipaza sauti. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeivaa. Eh, hii ndio kipaza sauti. Tunapasanga sauti na hapa. Sijajua sasa nimekuvalisha vibaya ama vizuri. Nimekuvalisha kujishuku aje tena.
Babe, unajishuku.
Maswali.
Tuingize ile kwanza.
Oh. Ya. Ama ikikataa naweza iweka tu side, yes. Yes, yes. Nataka nikuvalishe chain. Ndio mtoto pia aweze kucheza nayo kidogo, si ndio?
Okay.
Toto asicheze nayo.
Oh.
Bro, naitwa Kito.
Okay.
Tunasema tu Mr. Job.
Mr. Job.
Job kwa Biblia alikuwa nani?
Waliteswa sana, bibi walimwacha, wa familia ikamwacha.
Job familia ilimwacha.
Familia ilimwacha, bibi alimwacha, lakini alikataa kumkana Mungu.
Bibi akaacha. Alikataa. Job ndiye alikuwa na vidonda.
Eh, alikataa kumkana Mungu.
Job alikuwa na vidonda kwa Biblia, si ndio?
Mm.
Vidonda zilikuwa mingi.
Mm.
Akamwambia mkufuru Mungu ufe sababu unateseka sana, si ndio?
Bibi alimwambia hiyo Mungu anashikilia.
Tamu, tamu, ona.
Eh.
Lakini yeye alikataa kumkufuru Mungu.
Sasa sijui kama hii maswali itafanya tena bibi anitoroke.
Ah, kola maswali si mbaya.
Najua Job inakuwa ni mikosi.
Job wanakuanga na mikosi, lakini wao wanakuanga na strong heart.
Lakini anasimama na ukweli.
Wanakuanga na strong heart na wanasimama na ukweli.
Yeah. Mm.
So bro, umesema acha nisimame hapa katikati ndio hivi.
Okay.
Bro, unasema hii ndoa yako, naomba usimame hivi.
Mm. Okay. Oh, ndio niface camera.
Usimame hivi. Ama acha mimi nisimame hapa.
Okay, sasa.
Hii ndoa yako bro ni ya muda upi sasa?
Actually ni 3.5 ama 4. Unajua wanawake ndio wako na memory.
Four. 4 years.
4 years.
Yeah.
Mama, how is 4 years?
4 years bado imekuwa na challenge though, bado tuna appreciate actually.
Oh, bado mna appreciate it. That is a
Eh, kumekuwa na challenge hazikosi.
challenge hazikosi.
Mm.
So umevumilia mzee kwa miaka mingapi? Miaka 4.
4.
Hivyo umekuwa ukivumilia.
Babe si wood.
Eh?
Bro, hata wewe umekuwa ukimvumilia.
Eh? Hivyo umekuwa ukivumilia.
Eh. Mm.
Yeah. Bro, kuvumilia mtu si shida. So Mungu akawabariki na hawa.
Eh. Actually huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wa sister yangu.
Huyu.
Sister yangu alienda hizi ma Qatar Arab countries.
No, huyu ni wa sister yako.
Yeah.
Huyu ndo mko tu mtoto mmoja.
Yeah.
Yeah.
Wasoka kwani alienda mtoto akiwa mdogo aje?
Yes. Alienda sasa hivi ni about 3 months.
Alienda lini?
Yeah, 3 4 months.
Oh, 3 to 4 months.
Yeah.
Since aende Uarabuni.
Yeah.
Oh, alienda kujitafutia kidogo.
Alienda kujitafutia.
That is how it is, bro.
Yeah.
Congratulations. Ukaamua kukaa na yeye.
Yeah.
So mama ana shida na kukaa na mtoto wa sister.
Familia tuko wawili, ni mimi na sister yangu.
Wewe tuna sister.
Yeah.
Wewe wazazi hawako?
Hawako.
Walienda wapi?
Long story.
Hiyo ni long story.
Yeah.
Yeah, hatuwezi ongea hapa sasa.
Hatuwezi ongea.
But so far mko tu wewe na sister yako.
Na sister yangu. Yeah.
So sister yako alienda Uarabuni kujitafutia.
Yeah. Kujitafutia.
Okay bro, so what are the challenges of your relationship? Kwa hiyo miaka 4 challenges ni gani?
Endo.
Usikule.
Ndoa ina mambo mingi, lakini sasa ni ile tunasema once you are in for it, you are in for it. But kuna challenges mob. Sasa hivi huyu school fees ndio hii inakuja. Nairobi, si unajua tuishi nyumba si yako.
Tunazilipa.
Na kila siku ukienda town, ukienda job ni pesa.
Yeah.
Na unaona venye tunasema kasonga na tupeleka. Ni kujituma tu.
Ni kujituma tu. So pia unang'ang'ana zamani.
Yeah, zamani unajua once wameingia na once they are there, lazima utajituma.
Kabisa.
Lazima utajituma.
Wewe?
Juu hakuna kitu mbaya kama kuja jioni kwa nyumba alafu nasikia mtu anakuuliza daddy tunakula.
Ehe. So lazima tu unajituma. Hata kama utakosa utakopa.
Lazima ukuje, lazima ukope.
Na wewe?
Ni venye wajuangi.
Na wewe?
Bado tunapitia challenge though. Unajua bado ukiweka Mungu mbele, mambo inajipa.
Umeweka Mungu mbele. Unaendanga church?
Naendanga kanisa.
Oh.
Eh.
So hii ndoa yenu imebarikiwa na nani? Wazazi labda wameibariki ama bado wewe umesema kwa upande wa wazazi ni long story. Lakini kuna watu wenye uko,
Mm.
Yeah.
siwezi sema uko peke yako.
Mm.
My close friends, some of my relatives wanajua. Yeah.
Wamebariki ndoa yenu.
Actually hizi tunaona kama ma family gatherings, anakuanga tu by my side.
Anakuanga tu. So bro, ningependa kuuliza. Huyu anajuana sister yako?
Yeah, wameongea kwa simu.
Umeongea kwa kile hawajaonana.
Hawajaonana.
Kile wameongea kwa simu.
Wameongea kwa simu.
Bro, ningependa tu kuuliza, ni nini wewe inakupea kitu yani kwa ndoa yako nini kigumu sana unaona hii kitu ndio inanisumbua kwa ndoa yangu, ama nini upendi?
Actually hiyo ni swali ya bedroom.
Swali vetu.
Ya hiyo sisi personally kama tuko na issues mimi na yeye, we solve it.
Si tuko tu hapa mimi na wewe. You normally solve.
We don't sidhani kama kuna mambo yetu tunataka ile tuwe jua tu. Of course si ati hatukosani, tunakosananga.
Mnakosana.
But actually in this relationship mimi kitu moja tunasema in a relationship maturity comes first.
Maturity comes first.
Yeah, maturity, sorry.
Comes first.
Maturity comes first. Sorry. Sasa yeye kuna vitu zingine hata yeye mwenyewe atajua kitu ameongea, anaangalia tu, ana read mood. Ah, hapa leo babe hajafurahi. Kuna kitu mimi nitaweza ongea nione nimemrub on the wrong side. So unaangalianga tu unaondokea tu hivi.
Unaangalia unaondokea.
Ili badala uendelee alafu kama anajua apendi, hakuna haja niendelee kufanya. Like an example, kama anajua mimi sipendi kuona sink imejaa vyombo, so lazima atoka ameosha.
Atakuwa ameosha. Yani okay.
Asizijaza hapo ili juu anajua mimi sipendi.
Yeye hurekebisha makosa yake.
Yeah.
Ni mtu anasikia.
Anajua anasikia. Na wewe mama, Nini unapendi kabisa?
Mtu anasikia.
Kwa hii mambo ya relationship na kwa ndoa.
Kugombanishwa sipendi, kupigwa sipendi, vitu kaa hizo. And most hata tukikosana au nigombanishangi. Juu I can pack.
And go.
Yeah.
Why are you go? Unajua wewe unaweza tu taka ukose, labda anataka tu kuenda. Ati wewe umgombanishe ndio afanye aje?
Namuuliza Atapack mara ngapi?
Ndio aende. Eh, mara ngapi?
Ni mara ngapi?
Mwanamke, never put this thing in your mind ati I will pack.
Yeah.
Ati I will pack. I will pack.
Mimi husema like when wakati tunaona wazazi wetu hao ambako wamegrow pamoja vizee.
Wewe. Hawakupack.
Sisi hii kuanza hiyo.
Wewe uliona mama yako akisema na umai kuwa hapo ukasikia mama yako anasema I'm packing and I leave.
I'm packing.
Umaisikia?
Nataka kwenda.
Mama yako ameisema mkiwa?
Ah, hajaisema tukiwa.
Mbona unataka kupack?
Saa zingine challenge zinapatanga mtu wenyewe unafika.
Wewe unadhani ukienda huko nje utapata mzuri kuliko?
Muulize, muulize.
Siwezi, hiyo ndio kweli.
Hebu rudia, hajasikia swali.
Eh.
Muulize, hajarudia.
Hakuna, atumeenda utapata mzuri kuliko.
Siwezi, ni ukweli.
Ama yeye atapata mzuri kukuliko.
Haiwezi.
Wanawake wote ni same. Ina depending venye umezoea mtu wako.
Yeah.
Ule venye mmeelewana na mtu wako. Lakini kuna wengine wanafanya madharau ya kiburi.
Yeah. Ndio maana nimesema kama unajua sipendi kitu fulani, wacha kunifanyia. Hata mimi nikijua pendi niingie na viatu kwa nyumba. So, especially wakati amepanguza. Mimi si ati mimi ni bwana wa nyumba tunakuja tunakanyaga.
Pia unatoa viatu.
Unatoa tu, mpatie heshima yako na yako patie heshima yako.
We, Marcus niletee. Sasa hivyo ndio iko. Sasa mimi ningependa tu kuuliza. Nyinyi mko na plans gani na maisha yenu? Na mko na watoto wawili, you have this one, you have this one.
Personally,
Unajua ni kama wako si anakuita ango?
Yeah. Personally, venye amesema tu ukiweka God mbele kila kitu tu yani inakuanga tu imejipa tu. Na si ati Mungu atakuletea, ni utajituma.
Yaani wewe ujitume.
Wewe ujitume.
Unaweka Mungu mbele, ukitoka unaomba. Nimekuwa nasikia vibaya tangu asubuhi sijakunywa kitu.
Oh, pole pole.
Kama director wangu eh? Yeyote tu director. Anapenda kunisumbua kesho.
Oh, by the way, nimeona.
Ulimuona huko?
Nimeona director.
Huyo ndo director wetu mkubwa, ndiye anatupeanga.
Nilikuwa nafikiri ni barabara mna mark.
Tulikuwa tunavaka barabara. Yeye ndio huleta hizi picha zikuwe clean clean.
Oh.
Sasa so wacha nikunywe tu kidogo. Pole kwa kunywa kwa barabara, but sisikii tu poa.
Haina shida.
Haina shida, haina shida.
Unasema hivyo ndo watu wanakaanga sasa.
Yeah.
So madam,
Marriage is not a bed of roses. It's not a walk in the park.
Marriage ni kujituma.
Actually, mi husema mi define love like na appreciate weakness zake.
Kujitolea, yeah.
Na yeye ana appreciate weakness zangu. Juu si sema ni nzuri. Kama utampenda na mazuri tu haiwezi kuwa love. Lakini kama unaweza mvumilia na ile weakness zake.
Hiyo ndo love.
Hiyo ndo love.
Haya, swali. Kulingana na venye mnanipea maneno matamu hivi, nyinyi mnashukiana kwa ndoa yenu? Nimewahi bwana?
Asijai.
Sasa nakuwa Nilikuwa mlevi na mimi inamaanisha na cheat.
But alikuja late.
Si afadhali nilewe nilale kwa nyumba na nikilewa nisilale kwa nyumba, si hapo itakuwa vita.
Amesema si kucheat. Ulikuja kwa nyumba, si ndio?
Eh, alikuja but late.
Bro, umewahi mke wako? Lakini alikuelezea penye alikuwa.
Eh.
Ukaelewa.
Eh, aliniambia alikuwa ball.
Actually nikwambie. Huwezi tunasema the moment nitaanza kuweka hiyo kitu ati namshuku. Hivyo ndo nimeanza kuvunja familia.
So hujai mshuku.
Sijawa hata hiyo kitu haijai kuja kwa akili.
So unashikanga simu yake?
Eh?
Unashikanga simu ya mke?
Mimi pia nikiona simu imepiga na mtu najua Ama labda simu yangu imeisha credo, nimwambie hebu nisaidie.
Unashika tu chini.
That's the only time.
Na wewe unashikanga ya wewe?
Eh, nashikanga.
Unafanyanga nini?
Sometimes nashika kulipa kitu. Kama maybe sina credit.
Hebu nyamaza, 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 nyamaza.
Nataka kupiga simu. Hiyo nitashika. Yeah.
Sasa tufanye hivi.
Labda nikilala labda wanapigianga simu sijui.
Wanawake, kuna mwingine alisema, Kuna mwingine alisema wewe kama uko married, una date a married man.
Labda hatujui.
Na ukiona saa 9 ya usiku, saa 9 ya usiku, saa 8 uone ako online. Simu huyo mtu ako online. Ni mke ako patrol.
Eh, ni mke ako
Anaangalia hii simu inaongelewanga na nani? Nani wana text? Toto, toto tulia tuongee, toto tulia tupige story. Tulia tupige story. Wewe tulia. Anasema patrol, mke wake ako patrol. That's how it is. So ukiona mtu married man ako saa 8 ya usiku, saa 9, sio yeye. Mwenye mali anajaribu kupatrol. Nini kinaweza kuwa kinaendelea hapa? So bro, unasema unashikanga simu?
Ni mimi huchukuanga tu labda
Mama unashikanga simu yake?
Yeah.
Hebu mpe saa hii tuone. Tuvunje record saa hii hapa kwa barabara. Sijaifanya hivyo lakini this is the first time. Toto sasa. Toto.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Nakupatia mama.
Anakuunlockia.
Nitakuwekea katuni.
Tulia tu hapa, anakuwekea katuni. Anakuwekea sawa. Na anakutulia unawekewa katuni. Sasa mimi niko hapa.
Kila ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo.
Sasa mimi niko hapa. Nilikuwa nataka kuangalia nyinyi kama nyinyi trust. Bro, uko na shida tukimesha trust yako kwa mke wako? Mama, uko na tatizo wewe?
Mimi sina shida, niko sawa.
Uko sawa.
Yeah.
Nilisema sitaki kuwaste muda wenu sana.
Ehe.
Na mko na watoto, tutafanya hivi. Nisaidie hii simu. Simeshakubali.
Yeah.
Sasa hiyo zawadi itakuja na hizi simu tu.
Okay.
Hizi simu ni zenu na tutafanya hivi.
Ukiona kitu mbaya usichome.
Nikiona kitu baya nisichome.
Usichome.
Siwezi choma.
Babe, mbona umesema hivyo?
Eh?
Mbona umesema hivyo?
Kuna kitu mbaya.
Si kitu mbaya kama M-Pesa. Kama M-Pesa.
Kama M-Pesa.
Eh.
Kitu mbaya kama M-Pesa.
Eh.
So tutafanya hivi. What we'll do. Mtoto kuja hapa. Usisalimie strangers. Kuja, kuja nikupee hii. Amejabaya mtoto kitu akule. Kuja nikupee hii. Kuja nikupee hii. Anataka ameenda anataka kunywa hii, sawa?
Ili asiku distract, mwache tu akae huko.
Sasa Akae wapi?
Enda kaa huko mama. Acha atulie huko. Ili asiku distract.
Oh, akikaa pale.
Unaona anaendelea kusumbua sumbua.
Akae tu pale.
Eh, tulia tulia.
Toto, enda ukae pale.
Enda tulia huko, toka kwa barabara.
Enda ukae pale toto.
Hapo kwa hiyo mawe.
Kaa hapo. Anapenda ni social na watu.
Yeah.
Sana.
Nimeona anaona mtu anakimbia anamsalimia. Sasa iko hivi, tufanye hivi without wasting a lot. Nilikuwa nataka muambiane maneno matamu. Neno moja safi. Labda wewe uambie baba neno moja, mbona unampenda? Mbona ulimchoose kuwa na yeye? Si ndio ndugu yangu?
Kweli.
Hivyo tu, alafu tukimaliza tuangalie na hii kitu.
Ni kitambo nikiambiwa
I love you.
Babe.
Labda leo utaambiwa kwa kamera. And it will be remembered for the whole of your life. Si ndio kweli? So the thing is here, ndakupea dakika moja, pia nikupea dakika moja, labda uweze kuambia baba neno mzuri, pia umwambie na labda umcorrect mahali anakosea. Unasema kuna siku alikuja late, si ndio?
Yeah.
Labda kuna vitu anafanya na upendi. This is the right time utamcorrect. And pia this is the right time utacorrect mama, labda kuna mahali anakosea. Anaweka chumvi mingi, anafanya yaani kuna labda mambo hayakupendezi personally. Umenipata?
Yeah.
So unaweza tu mu correct.
Yeah, go on, ladies.
So mkimaliza mniite mimi nilete watu. Tuanguke nazo.
Babe, nakupenda. And pole kama nishai kukosea. Although siwezi kosa kitu nishai kukosea. But nakupenda. Nataka uendelee kuwa hivyo baba watoto wangu. Tuendelee kuishi na Mungu atujalie. Yaani maisha yetu iendelee zaidi na zaidi na zaidi.
Okay.
But kuna vitu kadhaa bado unafanya zingine hazinifurahishi. Kwa hiyo unakuja late. You have to change it.
But I always apologize.
It's okay.
I always apologize.
Apology accepted.
Okay. I mean, personally, I'll always choose you. You'll always be number one. Hakuna na mimi hata nashangaa sana mbele ya kamera unasema ati unanisuspect, usiwahi nishuku. And you'll always be my number one. I'll always be with you. I'll always provide for you. Nitakuchungia familia. Always. Ni kupambana tu, but always.
Asante.
Usiwahi fikiria, usiwahi, don't put that negative thing on your mind. Always kuwa na imani tu. Hata nikuje nikuwa mlevi aje, si ati nitakuwa nimelewa niko na nani. So always feel at home.
Thank you.
Nashukuru Mungu sasa unaona sijai hata mkono yangu ijui kupiga mwanamke.
I appreciate hujai nigonga.
Hata kama unasemanga si unipige. Mbona unipige?
Yeah.
Unaona bro, mtu anakuambia ati mbona wewe huwezi nipiga?
Amekuuliza hiyo.
Ananiulizanga mbona unipige?
Umema anataka umpige.
Yeah, lakini ananiuliza Ananiuliza mbona
Unataka akupige kwa njia gani? Labda umpige vitu.
Eh?
Kuna mwanamke siku labda hiyo sio kupiga tu ya mwanamke.
Unajua sometimes mtu anakuprovoke, anataka kuangalia your reaction.
Oh.
Eh, huyu mbona
Wewe unamaanisha kupigwa gani?
Ama anaweza chukua kama kuna siku alivunja my favorite glass. Yaani ameivunja tu mpaka anauliza hii ametaka kuivunja ili aone nitafanya nini.
Aone utafanya nini?
Eh?
Wewe unataka kupigwa aje? Unataka kupigwa aje?
Si like hata anislap hivyo.
Wewe mjinga. So mimi naweza kupiga. Haya, hizi ni simu zenu.
Yeah.
Haya, hii ni ya nani?
Yangu.
Na hii?
Yangu.
Yake.
Shika hii.
Yangu.
Hii ni yako.
Yeah.
Hii ni ya nani?
Yangu.
Ya bwanangu.
Mashika hii. Haya. Sijui tuanze na nani. Sijui tuanze na nani, but lazima tuanze na mtu. Hapa ndo niko na wasiwasi. Tuanze na yako. Tumalizane ndo upumzike na mtoto, si ndio?
Sawa.
So tuwekee password sababu labda mtoto.
Ladies first.
Jini si msukule. Jini si msukule. Sawa. Sasa bro, tukitibu huenda ukakaa na mtoto pale.
Nikae pale.
Ah, wewe enda kaa na mtoto kidogo. Ah, hata nilifaa nianze na lakini wewe enda tu usha unlock. Umemsave nani?
Yeah. Save emoji.
Emoji.
Oh.
Emoji gani?
The love. My emojis.
Sawa, so hii ni yako, tia yako. Unaona? Yaani wewe umecombine emoji zote. Sikiza emoji venye amekusave. Amekusave na emoji ya akakusave na akakusave emoji ya rose. Akakusave wala, yani akaweka emoji ya wala.
Alafu na makala.
Akaweka emoji ya hapo. Akaweka emoji ya green.
Hizi kala zote.
Hizi zote ni za nini?
Zote ni za
Yaani wewe ndo dunia yake, wewe ndo pete yake, wewe ndo mpenzi, wewe eish.
Mimi ndo maua.
Zinamaanisha hivyo?
Mimi ndo maua.
You are my everything.
Sawa, haina shida. So umemsave, hakuna kitu kibaya hapa mama. Si tuone. Vitu tofauti na hizi zingine. Ya 2.3 milioni ama 2.3 milioni ama nini?
2 point ama naira.
Bro, tusimame hapa tusikie kidogo kidogo.
Oh.
Tusimame hapa tuangalie angalie. Hapa kuna ulikuwa umemtumia please call, si ndio?
Mhm.
Alafu bado kuna please call me kutoka kwa kuna Airtel, kuna M-Pesa. Tuangalie angalie tu bro. Lovely mami please call me. Mimi bro, hii simu wewe huwezi. Ameambia mtu wewe zaidi ya mtu. Angalia venye wameandika text, who is this? You are trying to call me. Hujui kuongea. Don't call this number again. Hey, it's me Pauline na ku wish happy Women's Day. Wewe huwezi saidia mtu. Mbona huyu mtu alikuwa anakuambia wewe huwezi msaidia?
Ni bosi wangu alikuwa anataka msichana mwingine wa kazi.
Sasa akasema wewe huwezi msaidia.
Nikamwambia nimekosa, akaniambia siwezi msaidia.
So wakati ulikosa mtu akakwambia wewe huwezi msaidia. So alikuwa anataka utoe mtu wapi?
Alafu unajua nilikuwa nimeacha job hapo juu nilikuwa na sikuwa na feel poa. So akaniambia nitafute mtu atanisimamia, nikamwambia mimi nimekosa.
Lakini ni kusimu tu understanding bwana. Ati wewe saidia mtu na wewe unamwambia unamuwish Women's Day, anakuambia wewe saidia mtu. Ni sawa tu, achana na hiyo. Umesemaje? Haya, tunataka tuangalie. Okay, tulia, nitakubongesha kesho. Masi ungenichapia hiyo masaa na nilikuwa hapo Tanas, ningepanda alafu baki, lakini jani show uko Tanas, so jani show uko Tanas, so
Ni yako daddy. Makosa au makosa.
Makosa ni yako. Usha niko Tanas
It's called nilikuwa nimelala
sikuwa na credit. Hakuna kitu ya maana hapa, si ndio? Umesemaje nikujie saa hii najua Mteja. Hizi text hata hazieleweki, lakini sidhani kama kuna kitu ya maana iko hapa, si ndio?
Ama amedelete.
Sidhani kwa sababu hata Sidhani sababu text ya mwisho ni ya Wednesday May.
Eh?
Sioni kama kuna kitu ya maana wameongea, ni kama tu kuna mtu alikuwa anataka hey. Sioni kuna kitu hapa. Madam, hutaki kucheat?
Ni hard.
Don't want to cheat.
No.
Si ucheat tu.
Haya, hapana.
Bro, sioni kama madamu amekucheat. Sioni.
Amecheza safe.
Madamu kuja anacheza safe.
Amecheza safe.
Sioni kama amekucheat. Lakini ungemcheat kidogo.
Sorry, sorry.
Ungemcheat kidogo, simama hapo. Sioni, labda umwambie tu kitu mzuri bro.
Mimi namwamini. Namwamini.
Unamwamini? Sawa, weka yako tuweke password.
Bado.
Enda basi, enda pale tukikuita tukwambia enda kaa na mtoto na mama songa hapa tumalizie kitu tuende haraka haraka. Umemsave nani?
Wife.
Umemsave wife.
Tukae kidogo.
Ni namba yako ndio.
Eh, namba yangu.
Bro, kuna text ziko hapa umelock.
Acha kuwekea password anajua.
Bado haifunguki, anaweka lakini haifunguki. Si password ya kufungua WhatsApp. Kuna lock text hapa umelock.
Babe, sikuja unlock. Nakataa hiyo password.
Si ile Password inakataa kumaanisha kuna that is a secret password. Mbona una lock text?
Eh?
Mbona una lock text?
Labda vitu za bank.
Bro, vitu za bank aje?
For real.
Mbona una lock?
Ndio. Angalia, angalia, angalia. Hizo ni vitu za bank. Eh?
Madam kuja.
Unachoma.
Hakuna mtu anachoma.
Eh?
Tulia, hakuna mtu anachoma. Kuna kitu iko hapa. Anaongea anajiita
Ende.
Ametoka kwa hizo lock chat. Sasa anasema unachoma. Nataka tusome. Anamuuliza wewe ulikuwa unataka kupata lini? Sikiza. Mwenda akamwambia wewe ulinificha kwako, utakangi nijue kwako, but mimi nashuku ulioa.
What?
Akaambia Mwende, mimi sijaoa, huyu mwenye nilikuwa nakaa na yeye ni sister yangu, lakini mimi sijaoa. So unajuanga mimi wazazi wangu tuko in a complication life, so nilichukua sister yangu nikae naye, lakini sina mambo mengi. Mwende akamwambia ni sawa, wewe kitu ulifanya, I thank God nilikuachianga mtoto. Sikiza, thank God nilikuachianga mtoto. Sasa ningekuwa nateseka na mtoto na wewe uko hapa. Akamwambia ulifanya ujinga, nikakutana nawe kwa barabara kitu. Akamwambia ulifanyaga asikonge hiyo chupa chini, ita affect sauti.
Ah. Oh, kelele.
Akamwambia Ulifanyanga kitu ya maana kuchukua mtoto ende. Akamwambia mimi si kuchukua mtoto, mtoto ulikuja ukanidanganya kwa barabara ukaniachia mtoto nikaenda naye. Mwende, mimi bado nakupenda, tukae tuelewane, uchukue mtoto ulee, sababu mimi madamu wangu siku atakuja kunotice mtoto si wa sister yangu, mimi itakuwa shida. Akamuuliza madamu wako aje na umeniambia hauna bibi? Akamwambia unajua mwenye na huyu wazazi wakina Ango walikuwa wanamjua. So please naomba tu nielewe, tunakaanga na yeye sababu yeye ndo ufund kila kitu, but ungejaribu kuja uchukue mtoto wako, mimi nitalea akiwa tu huko, as long as tuelewane. Siwezi acha kulea mtoto ukiwa na yeye.
Sasa akamuuliza, okay, pia mimi nataka, Mwende akamwambia nataka pia ukae na huyo mtoto usikie venye mimi nilikuwa nasikia after ulinizalisha. Umenielewa?
Yeah.
Haya, akamwambia ni sawa. Okay, nitumie picha za mtoto wangu nione. Ametumia picha gani?
Kai.
Ni mtoto mgani?
Ni huyu.
Huyu mtoto ni wa nani?
Aliniambia mtoto ni wa sister yake na alienda majuu.
Alikwambia mtoto ni wa sister yake?
Yeah.
Akamtumia picha akasema ni kamekuwa kakubwa, but akamuuliza unanitumia picha za mtoto, mtoto akiwa tu hata hawezi mbadilisha nguo. Mwende akamuuliza huyu akamwambia so umesema nikutumie picha saa hizi?
Yeah.
Akamwambia mimi sipendi ufala, hata wewe na kushuku unaweza ua mtoto wangu sababu huko unampenda. Kama haikukuwa plani ya mimi kukuita ni kuachia huyu mtoto kwa barabara, sasa ungekuwa na yeye. Unaniachia nakaa na mtoto, hauprovide kitu chochote. Unaniambia unaishi na sister yako, kumbe unaishi na malaya mwenzako, mke wako. Mimi sitaki mambo mengi, mimi sitaki mambo mengi. Kitu ufanye, nataka hii ikuwe siri yangu na wewe Mwende. Huyu ndiye anamwambia usishinde ukiambia watu kuwa uko na mtoto wangu, wacha tu ibaki siri. Akamwambia sitaki ibaki siri, na nikijua mahali unaishi ndakuja hata huko kwako na nifuruge, sababu tangu hata uhepe na mtoto still hutaki kumuona. Huyu akamwambia kitu mimi sitaki ujue penye naishi, sababu utakuja kuniharibia mimi na familia yangu na sister yangu penye naishi. Akamwambia ni sawa, ipo siku nitajua, na ile siku nitajua. Mwende akamwambia ni sawa sawa, iko siku nitajua, na ile siku nitajua ndo utajua mimi ni wazimu na sitakupembeleza. Huyu akamwambia okay, babe, mimi nakupenda, tuliza.
Tuko wanaitana babe.
Wanaitana babe. Tuliza hiyo hasira yako, nikutafute tupatane mahali tuongee. Huyu demu akamuita vizuri, Job, sitaki uniite babe. Mi kenye nataka uniambie unataka aje na maisha yangu. Kuniita babe na unakula mwanamke mwingine kila siku na mahali ulihamia mimi sijui, haitanisaidia. Umenipata?
Yeah. But alisema mtoto ni wa sister yake na akaniambia sister yake ameenda majuu.
Sikiza, akamwambia vizuri hapa, mimi nilikwambia mwenye naishi na yeye ni sister yangu, wacha kuniekelea kuwa mimi niko na bibi. Huyu sio bibi, huyu ni sister yangu, na sister yangu ndiye aliamua kunilelea mtoto. Si uliniachia mtoto kwa barabara ukaenda? Akamwambia hata wacha kuachia kwa barabara kuenda, na ni siku nitakupata hata wewe nitakudunga tu kisu.
Babe kuja. Babe kuja.
Nini mbaya?
Shika mtoto.
Nini tena? Ngoja.
Hapana, uliniambia Nitulie, ni uliniambia mtoto ni wa shika mtoto.
Tulia, tulia. Nini mbaya? Tulia, tulia kwanza. Nini mbaya?
Chukua mtoto. Uliniambia mtoto ni wa Mwende, ni wa sister yako ameenda majuu, si ndio? Yet Mwende unamuita babe hapa kwa simu. Alafu namwambia mimi ni sister yako pia.
Sasa hizi umetoa wapi?
Nimetoa wapi? Ziko kwa simu yako na ziko kwa rocking message. Eh?
Situlia kwanza. Wacha wacha.
Kuja mam tuende.
Sikiza, sikiza, kuja, kuja. Sikiza, sikiza kwanza.
Ah, usinishike, usinishike. Usinishike mimi, hapana. Chukua mtoto wako usinishike.
Sasa unaenda wapi na mtoto? Tulia.
Usinishike. Hadi ukae na Mwende. Enda upelekee Mwende mtoto wake. Uliniambia aje? Aya, pigia Mwende simu. Niache. Usinishike. Kuja mam tuende.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Usinishike.
Kama sasa unapeleka mtoto wangu wapi?
Hapana, hata mimi ni mtoto wangu. Niache, achilia mtoto, hata mimi ni mtoto wangu. Hapana, chukue ni mtu, si mtoto wangu. Aliniambia mtoto ni wa sister yake. Sister yake ameenda majuu. Kwani yet sister yake ako huku tena amekuwa je ako huku?
Tulia kwanza. Sio tulia.
Eh?
Sasa unaamini
4 years unataka ipotelele hivyo babe, surely hapana.
Sasa 4 years unataka kuivunja na mtu tumepatana kwa barabara.
Mtu umepatana kwa barabara ni wewe, mbona umeficha message? Eh? Mbona umeishi kunificha message?
Eh? Message si unakuanga na simu yangu.
Hata kama but hizo message zilikuwa koroka.
Tulia kwanza.
Hapana, hakuna kitu natulia. Chukua mtoto.
Hizi ni gani sasa, bro?
Niache.
Tulia, tulia kwanza.
Si, hakuna kitu natulia hapa. Niache.
Unaleta drama kwa barabara.
Drama gani? Drama gani?
Hizi ni sasa? Hebu tulia kwanza.
Eh? Drama wakati unanidanganya ati mtoto wa sister yako, alafu unamdanganya pia ni mimi ni sister yako. Eh? Mnaitana mpaka mabebi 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 hapa.
Sio tulia kwanza.
Hakuna kitu mimi natulia.
Bro, huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto
Hebu wewe, hebu kwanza, hebu ondokea. Sasa sijui nini tumesimama kwa barabara. Tulia kwanza wewe. Sasa hii story umeingilia. Hebu sikiza babe.
Ongea na mke wako. Madamu alikwambia huyu sasa.
Aliniambia mtoto ni wa sister yake. Yeah. Akaniambia sister yake anaenda kazi majuu. Oni ati message zinaonyeshana mpaka mimi mwenyewe anaambia huyo msichana mimi ni sister yake.
Mtu mmekaa naye muda upi?
Sasa tuko naye 3 months.
3 months.
Yeah.
Hizi message ni za last month.
Yeah.
Ni za mwezi wa sita. Bro, Bro, siwaambie mke wako ni mtoto wa nani?
Babe.
Ni wako ama ni wa nani?
Babe kuja.
Tulia, tulia kwanza.
Hapana.
Babe, babe, come.
Hakuna kitu unaniambia. Mimi huwezi nisikiza saa hizi. Uliniambia mtoto ni wa nani? Uliniambia mtoto ni wa Mwende. Mwende ni sister yako.
Simu yake ndio.
Ndio hizi message mpaka umeziweka kwa rocking save ati ndio nisione.
Sasa acha nikuulize.
Mpaka unazirock ndio nisione.
Sasa Sasa unasikiza huyu msee kitu ya 4 years unakuja kusikiza mtu wa siku moja.
Hapana. Mimi sitaki hivyo.
Situlie, tutaongea kwa nyumba hii story. Tulia tu. Tutaongea story kwa nyumba.
Hakuna kitu tunaongea.
Please, babe.
Mbona umenificha yote yote?
Wacha, wacha.
Yote yote umenificha ya mtoto kwa nini? Mbona unifiche?
Situlia kwanza.
Natulia nini?
Si basi utapigia Mwende simu.
Aya, basi apigiwe.
Utapigia
Tupigie basi huyo Mwende simu.
Mtoto ni wa sister yangu.
Tupigie basi Mwende simu.
Mtoto ni wa sister yangu.
Aya, tupigie Mwende simu.
Mtoto ni wa sister yangu.
Mwende apigiwe simu. Nataka tupigie Mwende simu.
Bro, si upigie tu Mwende.
Mwende apigiwe simu saa hii.
Si upigie tu Mwende simu yako confirm basi.
Wewe Mwende sister yako hapana, wewe Mwende sister yako apigiwe simu.
Ah, bro, kwanza chukua Bro, kwanza chukua Unasikiza bro?
Mimi wa mtoto simshiki tena, sishiki wa mtoto tena.
Kwanza chukua mtoto. Madam, kujeni hapa. Songeni nani bro, chukua huyu mtoto.
Nitachukua mtoto lakini hebu tutulia kwanza babe.
Nitulie nini?
Sasa hizi ni gani bro? Seriously, hizi ni gani?
Lakini bro, mbona wewe unamdanganya?
Tatu umekuwa ukiact hadi weird kwa nyumba.
Ana act weird kwa nyumba.
Mpaka unakuwa ukiact weird kwa nyumba. Simu, kumbe anakuwa akipiga simu, simu ikipigwa unatoka kwenda kuchukulia nje. So ni anakuwa akipiga simu baby mama wako wa kwanza, si ndio? Yaani yetu unanificha hapa.
Wewe umekuwa ukilea huyu mtoto ukijua ni wa sister yake.
Yeah, nikijua ni mtoto wa sister in law wangu. Ameenda kazi.
So wewe huyu na huyu ndo wenu sasa.
Huyu ndio wetu.
Lakini huyu sio wenu.
Ule sio wetu.
Wewe ukajua ni wa sister yako.
Yeah.
So bro, si upige sister yako ako wapi?
Mpigie simu.
Ah, bro, sister yako ako wapi?
Sister yangu ako majuu.
Yeye ndiye anapiganga simu mpaka usiku naenda kuchukulia simu nje.
So, mwenye huyu mtoto? Mwenye huyu mtoto ndiye ako majuu.
Kwani mara ngapi nimechukulia simu nje?
Ah, that's why hata simu ikiwa hapo ukitumwa message nienda kushika hivi unakuwa umeruka na hiyo simu mbio sana.
Mbona Mbona
Juu unajuanga mnakuwa mkificha kitu na huyu mama ya huyu mtoto.
Sasa una create hii yote umeitoa wapi?
Si story na kucreate, nataka tu kujua saa hizi Mwende yako wapi na apigiwe simu saa hii akuje.
Sasa unataka
Mwende apigiwe simu.
Madam, uko na hiyo simu yake?
Simu yake amechukua.
Aya, bro, peana simu
Mwende apigiwe simu.
Daddy kuja.
Bro, peana simu.
Daddy kuja.
Mwende apigiwe simu.
Bro, peana simu yako. Madam, angalia kwa hiyo simu. Angalia namba ya Mwende. Si unajua password yako unlock?
Eh.
Unlock your simu. Anakuful na password na amehide messages. Mbona hutaki kukuja na mtoto wako?
Mwende apigiwe simu.
Unamkalisha tu chini. Mbona unamkalisha tu chini? Eh?
Kai.
Hebu wacha, wacha, wacha.
Mbebu naweza nifanyia hivyo for real. Niache nini for real?
Tulia tutaongea maneno.
Umekuwa ukinifool hizo miaka zote.
Sasa
Kumbe ulikuwa una date mtu mwingine alafu after ameshapata mtoto unaniletea mimi mtoto mimi.
Sasa yote si utulie kwanza nikuelezee.
Hakuna kitu unanielezea hapo. Like it's enough. Hakuna, imagine, hebu niambie hebu vaa viatu zangu, niambie ingekuwa ni wewe.
Nakuelewa madam.
Ni pain.
So umekuwa unamtreat kama mtoto wako.
Imagine nikisemanga ni mtoto wa sister ya bwanangu, mi niko tu sawa.
Bro, ungemwambia tu ukweli kama hakuna mwanamke anakataa.
3 months.
Ungemwambia tu ukweli, nimezaa na mtu na iko hivi na hivi. Ama uliogopa sababu wewe umenotice kuwa huyu mtoto alizaa huyu ndiye akazaa huyu, sio alikuwa anakucheat na
Si bro.
Yeah, huyu wangu ni mkubwa.
Mwende. So Mwende amempata nyuma ya.
Yeah.
So that is maybe.
Hiyo ni kitu sasa Hata nimerealize afterwards. Tukua na yeye alikuwa anaenda kwa Mwende. Amepatana na Mwende nyuma yetu.
Sikiza, wacha nikwambie.
Hakuna, sitaki kusikiza.
Madam, uko sawa, uko ready kumeet Mwende?
Yeah, niko ready kumeet.
Mwende aeleze ukweli. Bro, wewe uko sawa wewe una confirm ni mtoto wa sister yako?
Mimi ni mtoto wa sister yangu.
Can we make a call to Mwende?
Mnaweza call Mwende.
Can we make a call to Mwende? Are you sure?
Mwende apigiwe, not a story of if he is sure.
Okay, hiyo simu haya piga. Usipige na hiyo namba. Si anajua hiyo namba, piga na yangu.
Yeah.
Andika hapo. Copy namba ya Mwende hapa, andika.
Ndio nataka kucopy.
Copy namba ya Mwende hapa, andika. Andika.
Wow. Sasa hizi ni gani tena mmeanza?
Kai. Ndio hii.
Bro, ufanyi fiti.
Hizi ni gani mnafanya?
Niongee na yeye ama uongee na yeye? Wewe ukiongea na yeye.
Usinishike, usinishike, usinishike. Usinishike.
Tulia, tulia.
Usinishike. Usinishike. Don't. Usijaribu kunishika mimi. Usinishike. Mwende apigiwe simu, mimi usinishike.
Jambo.
Yes.
Eh, naongea na Mwende. Hai Mwende. Unajua mtoto anajiita Job. Who is Job to you?
We umbwa, usinishike. Don't. Usinishike. Mbona ulinificha? Usinishike.
Sana.
Uko within Nairobi ama uko Nairobi? Uko Nairobi wapi?
Kwa Kasarani.
Babe, for real. Usinishike, usinishike.
Sasa sisi tuko Nairobi, ndio tuko Kasarani.
Usinishike, usinishike. Mimi usinishike.
Nairobi wapi?
Tuko hizi area za Marurui. Unajua Marurui?
Sitaki. Mimi sitaki.
Sijui Marurui, mimi ni mgeni Nairobi bado.
Okay, unajua Roysambu?
Mbona unifiche uniambie mtoto ni wa sistako?
Ukiwa Roysambu, niko hapa na nimesikia mkiongea na Job kuwa kwenye anaishi wewe hujui.
Sijui mahali anakaa for 5 years, almost 6 years.
Okay, kuna mtoto ako naye mdogo wa mwaka na ni mtoto na mtoto ako hapa mdogo.
Wangu.
Mtoto ni wa
Si unasikia wewe mtoto ni wake?
So wewe uko
Unasikia mtoto ni wenyu?
No, mimi siko mtoto ni wangu, mwanaume anisaidii na chochote.
Unanidanganya hapo unaniambia mtoto ni wa sister yako. Tunaongea nini hapa? Tunaongea mimi na wewe. Mimi na tunaongea.
Wewe sio sister yake.
Ah, mimi sio sister yake, mimi ni girlfriend yake.
Hakuna kitu tunaongea mimi na wewe.
Okay, sasa nimekuambia tuko maeneo za Marurui.
Usinishike.
Ehe.
Hebu chukua motorbike na kuwekea location.
Usinishike.
Oh, so kama kwa kifanya malaya akinicheat mimi nikiteseka.
Babe, usinishike.
Sasa mimi sijui wewe kuja mpaka penye tuko.
Usinishike, nasikiza nini? Nasikiza nini?
Okay, sawa, nikuje sahi.
Usinishike. Mimi usinishike, nasikiza nini?
Kelele hapa.
Nikuje sahi.
Nasikiza nini?
Unataka kumuona ama utaki? Unataka
Nataka kumuona niambie mbona ananicheat na hajawahi kuniambia kama kuna mwanamke mwingine najua ni mimi.
Haya basi, wewe kuja basi. Haya, kuja chukua motorbike na kuwekea location ukuje, mambo mengi tuongelelea hapa.
Usinishike.
Ya minute.
Na kuwekea location. Kama simu yako sio smartphone.
Eh, hapana, sio smartphone.
Ni smartphone ama si smartphone? So nitakuwekea aje location?
Pole, nimesahau smartphone kwa nyumba, sorry.
Sasa fanya hivi.
Yes.
Wewe nitumie namba yako ya WhatsApp nikuwekea hapo, ukienda kwa nyumba upate hiyo link hapo. Ni sawa, nitumie haraka.
Nifike, nifike, nifike.
Wewe kuja haraka.
Nataka kujua mbona ulinidanganya? Mbona uliniambia mtoto ni like natulia nini?
Tukienda kuongea mambo
Tunaongea nini? Natulia nini? Ninatulia?
Bro, mimi sijui.
Natulia nini?
Ni gani?
Hebu niambie kitu yenye itafanya nitulie. Natulia?
Tulia,
Situlii mimi, nataka kwenda.
Nita drama kwa
Drama gani? Wacha wajue. Wacha wajue ulikuwa unanicheat. Unanicheat surely. Eh? Unaniachia mtoto tunakaa mtoto 3 months.
Gani sasa?
Eh? Ukiniambianga sister yako ako majuu, kumbe yeye si sister yako.
Si tulie babe.
Si hakuna kitu ya kutulia hapa, hakuna kitu ya kutulia.
Piga kelele mbele ya watoto.
So
Acha tulie, tulia babe.
situlii mimi, hakuna kitu tunaongea mimi na wewe.
Sikiza.
Nasikiza nini? Nasikiza nini?
Tulikuwa tunaenda hivi.
Mbona ukandanganya? Siendi hiyo shopping ndo bai upeleke mwende.
Madam, mungoja ama unaenda?
Wacha akuje.
Akuje.
Eh.
Aseme ukweli.
Aseme ukweli, tuachane for good vizuri. Waende wale huo mtoto. How come sasa si tumekaa 4 years?
Ati?
4 years, 4 good years. Imagine 4 good years. Huyu mtoto ako na miezi ngapi?
Acha nikuulize, babe.
Eh? Nimekaa na mtoto miezi 3.
Sasa hizo 4 years unataka kuziacha kwa mtu tumepatana kwa barabara.
Mtoto tumepatana kwa barabara, mbona uende unicheat? Mbona hujapata kitu yote hapa kwa simu yangu?
We, bro, it really hurts. My people. Wacha tungojee Mwende tuone itakuwaje. Acha tungojee tu Mwende.
Mwende have to come. Mwende mpaka akuje.
Sawa my people. Acha tupatane next time. Bye bye.
Hebu come babe. Babe come.